Maisha yako ukiangaliwa uko gizani 100%. Gizani kabisa. Warumi 6 mstari wa 6. Nisomee msomaji, na hisi hujafunika bado. Anazungumza habari ya utu wa kale kusulubishwa. Soma tu.
Mstari wa 6. Nitasoma. Biblia inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike,
Tusitumikie
tusitumikie dhambi tena.
utu wetu wa kale. Yaani ile kabla hujaokoka bado ulikuwa una utu wa kale. Kinachotokea mtu anapookoka, ule utu wa kale kama vile Yesu alivyokuwa ameangikwa msalabani. Katika ulimwengu wa roho, manake mtu anayeokoka hata leo, utu wake wa kale, ile asili mbovu ambayo iko ndani ya mtu, hali ya kupenda ubaya, hali ya kutumikishwa na ubaya, ndio utu wa kale ambao unaweza ukaeleza kwa maelezo mengi na definitions nyingi sana. Ule utu huo unasulubishwa pale msalabani, yaani kabisa unagongomelewa pale. Kama Yesu alivyosulubiwa, ndivyo utu wako wa kale ambavyo huo unasulubiwa pale, unatundikwa, unaangikwa pale. Lakini kadri tunavyoenenda katika wokovu na kadri tunavyoendelea kusonga mbele na kadri tunavyokutana na vigingi kimoja baada ya kingine na kadri tunavyoendelea kuenenda, Biblia inasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda katika mwenendo wetu, katika totality ya maisha tunayoishi. Unajikuta unakuwa na usumaku, unauvuta ule utu wa kale kutoka pale msalabani ulipoangikwa, unaanza kuusogeza taratibu, unaanza kuishi ule utu wa kale. Utu wa kale ndio unaanza kuwa na nguvu. Ndio maana hapo mwishoni umeona maneno aliyoongea. Bila shaka umeona maneno aliyoongea. Lakini naomba ukisoma ile Marko 8:38, Marko 8:38 ile neno la Mungu liko wazi sana. Linazungumza vizuri sana. Linazungumza mtu akinionea, anasema maana mtu akinionea haya ama aibu katika kizazi cha zinaa hiki na cha dhambi. Kwa hichi kizazi jamani, alikuwa anataja kipindi kile is okay, lakini sasa hivi demonstration ya zinaa na dhambi, hiki kizazi ndo chenyewe. Yaani ndo targeted, ndo kilichokuwa kinazungumzwa. Kizazi cha zinaa na dhambi ni midhambi inayojitokeza sana. Mambo yanayoangusha sana watu waliookoka ndo hayo hayo. Mambo yaliyojaa vioni humo. Nitaka niseme vioni eh? Ni kwa sababu kuna mambo ya ovyo sana eh? Mambo yaliyojaa vioni ndo hayo hayo. Tunasikia jamani. Eh? Watu wameokoka kabisa, vikundi vya watu, sitaki kutaja kwa majina yao. Watu mimba kama kawaida. Wengine wanatoa hadi mimba. Wengine haijalishi hata wazazi wao sijui wana vyeo na nini. Wanafanya mambo ya ajabu sana. Mambo ambayo yanatisha kabisa. Yaani automatically unagundua kabisa kwamba yani the totality of this hapa hakuna Mungu. Vikundi vimekuwa ni vya ajabu sana huko. Watu wako kwenye mahusiano ambao yanatisha. Wanakwaruana na kuuana na kufanyaje na vitu vya ajabu. Ni watu ambao yani unaweza ukakuta wapendwa, si ndio? Wapendwa wako sehemu, unaweza ukajua wanajadili Biblia. Ukifika pale ukasogeza sikio hivi, wanavyoongea kwa kweli, bora ukawasikilize watu wa duniani. Mwenzetu yule chair sasa hivi sijui yukoje. Hivi unakafahamu kale kachea? Kale kachea hivi kanaanza kunifuatafuata nini na nini, lakini ukiangalia uhalisia yeye ndo anamfuata chair, ila anaamua tu kugeuza mambo. Kwa mambo sasa hivi sio salama. Mimi nikikutana na vijana kama hivi, na wakati mwingine unajua kuna rafiki yangu mmoja naye pia ana mzigo kama wa kwangu. Kuna watu ambao Mungu ameweka mzigo sio wa nje sana, huko nje fine, huko nje tukitoka tukihubiri fine, mzigo huko humo ndani, ngoma iko kanisani. Mwambie jirani yako ngoma iko kanisani. Kuna mambo ya ajabu yote unayoyajua wewe.
Ambao mengine hata kuyataja ni aibu kubwa. Kwa maana yake tusipokuwa na mzigo humu, hivi unajua ni hasara sana mtu ambaye ameokoka alafu akaja akaikosa mbingu. Hasara kubwa sana. Na hiyo inawezekana kabisa. Inawezekana mtu akaja akaikosa mbingu. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10, ukianzia nafikiri 10 kama sio 10, 12. Kuanzia tu mstari ule wa kwanza, anasema wote walibatizwa katika wingu moja, wote wakaunywea ule mwamba kinywaji kimoja, wote wakaongozwa na Musa, lakini wengi wao Mungu hakupendezwa nao, na wengi wao wakaishia jangwani. Na anaendelea kuzungumza pale mstari wa 11 pale anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa ajili ya mifano, ili yapate kutuonya sisi tuliokujiwa na hizi nyakati za misho ya zamani hizi. Kwa maana yake kuna vitu ambavyo viliwapata wale, kama vinakupata na wewe uko na shida nzito. Kwa ni hali ya udanganyifu tu wa dhambi inayofanya mambo yazidi kuwa mazito sana.